Mabwana, tunavunja nguvu ya Uislamu, tunapoteza safari yetu. Sisi ni watu wa kileleni katika life hii ya dunia, lakini tunaipoteza wenyewe kwa mifumo ya maisha yetu. Mbona hatujifundishi kwa Bwana Mtume Muhammad? Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Mtume aliamiliana na kila sampuli ya watu, waliomkubali na wasiomkubali. Mtume hajawahi kuomba dua watu wafe. Mtume hajawahi kusherehekea watu kufa. Mtume gani tunayemfuata sisi? Tuna wakati mgumu sana, na ndipo tulipofika. Feni moja hii ikiharibika, tunachanga mwezi mzima feni ya 100,000, 200,000, kwa sababu hatutakiani kheri. Akichangisha imamu anasema kwamba huyu anataka akanunue kanzu, huyu bila shaka anataka akaongeze mke. Waislamu tuna wakati mgumu sana. Mihemko yetu isitutoe katika mstari aliyotuweka Allah na kutufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dunia imetusonga. Wazayyana lahum shaitanu a'malahum, shetani ametupambia pambia mifumo ya maisha yetu, sio tukayaona ndio na ndio tukayaona sio. Angalia hata yule ambaye anapenda dini leo, nusu saa kukaa msikitini, huyo ndio mpenzi wa dini kindakindaki, nusu saa kukaa msikitini anaona nyingi. Sikwambia asiyependa dini, yani huyo ndio kama Abu Huraira wetu, nusu saa kukaa msikitini nyingi, lakini mpira wa saa 10 anaingia saa 7 uwanjani. Watu wameamka saa 9 ya usiku kwa ajili ya kwenda kutazama ngumi, msikitini wanaingia saa 7 kasoro dakika 5. Ukienda mbona malizi? Tumefika huko. Muislamu ananuia sala ya wajib nyuma ya imamu, anaweka takbiratul ihram, Allahu akbar. Lakini nitafanyaje? Ndio nishaingia msikiti huu. Yaani imamu aliyemwona mbele hamtofautishi na kafiri. Tumefikishwa hapo. Naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina aibun siwana wanahju dha zamana bighairi dhanbin walau nataqa zamanu lana hajana walaysa dhibu yaakulu lahma dhibin wa yaakulu ba'duna ba'dan ayana. Maneno ya Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i anasema twaziti